Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mwalimu mgombea wa urais na makamu wa rais kukusanya wadhamini katika mikoa mingine, tutaitangaza hatua kwa hatua. Kesho moto utawaka kwenye mkoa wa Singida kama ambavyo umewaka Dodoma. Kesho utakuwa kwenye uwanja wa nyumbani.
Anarudi nyumbani.
Lakini nitangaze kwa nchi nzima kwamba kama ambavyo wananchi leo wamemsindikiza Mheshimiwa Lissu kuchukua fomu, ndivyo ambavyo tarehe 12 mwezi Agosti Watanzania popote pale nchini wawasindikize wagombea wetu wa ubunge, wagombea wetu wa udiwani, ili wakachukua fomu wakiwa na nguvu ya umma, kusitokee hujuma kama za uchaguzi wa serikali za mitaa za kunyimwa fomu au hujuma nyingine. Peoples. Sasa la mwisho ni juu ya mchakato wa udhamini sasa, ambao utaendelea kufanyika hapa hapa na baadaye ndani, wakati itifaki nyingine zikiendelea. Fomu hii ya uteuzi wa mgombea urais na umakamu wa rais ina sehemu kadhaa. Ina sehemu ya maelekezo ya ujazaji fomu, hiyo haiwahusu nyinyi. Ina sehemu ya maelezo binafsi ya mgombea urais, hiyo haiwahusu nyinyi. Fomu hii ina sehemu ya tamko la mgombea urais, hiyo haiwahusu nyinyi. Fomu hii ina sehemu ya maelezo binafsi ya mgombea makamu wa rais, haiwahusu ninyi. Ina sehemu ya tamko la mgombea makamu wa rais, haiwahusu nyinyi. Ina sehemu ya uthibitisho wa chama cha siasa kumpendekeza mgombea urais na umakamu wa rais, haiwahusu nyinyi. Sehemu F ya fomu inahusu tamko la wadhamini wa mgombea urais na umakamu wa rais. Hii sehemu ndiyo ambayo inahusu tamko la wadhamini, ambayo inatamka sisi tuliotia saini zetu katika sehemu hii F tukiwa ni wapiga kura walioandikishwa. Kwa hiyo kwanza wanaojaza ni wapiga kura walioandikishwa katika majimbo ya uchaguzi kwenye mikoa iliyoainishwa. Mkoa wa kwanza nyinyi mmepata bahati, mkoa huu wa Dodoma. Tuna wadhamini, yatafuata jina la Tundu Lissu na baadaye jina la Mheshimiwa Salum Mwalimu Juma. Alafu baada ya hapo inafuata orodha sasa ya saini za wadhamini. Timu yetu itapita kwenu. Tuko katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa kwanza katika kukusanya wadhamini. Mtakaojaza fomu hii ni majina ya wadhamini ambao mmejiandikisha kupiga kura ndani ya mkoa huu wa Dodoma. Sehemu inayofuata inajazwa anwani ya mahali unapoishi, yaani jimbo slash kata slash shehia kwa upande wa Zanzibar. Alafu sehemu inayofuata ni nambari ya kadi ya mpiga kura. Kwa ili umdhamini Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mwalimu, lazima uwe na kadi yako ya kupigia kura ili tuone uthibitisho kwamba umeandikishwa katika mkoa huu kwenye jimbo mojawapo, na tupate nambari yako ya kadi ya mpiga kura iandikwe hapa. Baada ya hapo inafuata sehemu iliyoandikwa saini au alama ya dole gumba. Kama unajua kusaini kwa kusaini kawaida utasaini.
Kama ufahamu kusoma na kuandika, bado unaweza kumdhamini Mheshimiwa Lissu, isipokuwa utalazimika kuweka alama ya dole gumba. Sehemu inayofuata inajazwa mkoa, kwa hapa itahusu wa mkoa wa Dodoma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.